Al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif, mipangilio yake ni mipangilio ya kiulimwengu. Risala ya Mtume Muhammad ilikuwa risala ya nini? Ya ulimwengu, na ndio maana alisemekana yeye ni rahmatan lilalamin, haikusemwa ni rahma lilmuslimina. Kwa sababu tuko pamoja, sio? Mwenyezi Mungu akusema ni rahma kwa Waislamu, alisema ni rahma kwa walimwengu wote, kwa sababu ujumbe na risala ambayo na misingi aliyoiweka inalenga binadamu yoyote katika huu ulimwengu. Kwa pamoja. Kwa hiyo sisi katika zama hizi ambazo dhulma na maafa na kila aina ya vitu vinafanyika, tunatakana tujue sisi tumesimama wapi. Unajua kuna vitu ukifuatilia katika habari na mambo watu wanaongea ni mambo ya kustaajabisha sana. Mashaka wameongea sana hizi siku kuhusiana haya yanayoendelea, lakini ukweli wa mambo, wewe simama na nini na akili yako, uangalie yanayoendelea yameanzia wapi mpaka alipofikia. Hauna haja ya shekhe, hauna haja sijui ya nani haja ya kuelezea. Wewe mwenyewe ukisimama ukiunganisha A B C D inakutosha kutoka na natija kwamba nani anayedhulumiwa na ana haki ya kupambana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali mtu kudhulumiwa na akakaa tu dhulma ile ikifanya nini, ikifanyika. Kwa moja, na si masala ya ushia na nini na usuni, eh? Hapa ndio kitu ambacho watu wanachanganyikiwa. Jana na juzi waliokuwa wakiitetea Palestine walikuwa ni kina nani? Bila kupinga, bila kupepesa, ni kwamba watu ambao ajenda ya Palestina wameiweka mbele ya macho yao katika ulimwengu, hakuna wengine zaidi ya Mashia. Ndio mstari wa mbele. Wengine wapo, lakini wanakuja mstari wa pili na watatu. Huu ndio ukweli wa mambo. Na hawakufanya hili, mimi husema kila siku, sio shiar. Unajua kuna wakati unasema Palestina alafu ukasimama tu ukapiga kelele ukaenda zako. Kuna watu wametoa mali zao, wametoa elimu zao, wametoa wakati wao, wametoa ujuzi wao, wametoa maisha yao ili kuhakikisha kwamba Palestina inabaki. Na Quds siku moja tutarudi kwenda kuswali katika Quds. Mapambano ya miaka mingi, watu wametoa kila kitu cha maisha yao kwa sababu ya Quds.